Tofauti na ile ya jana. Juu sioniona mtu analala chini, mtu iko analia, kisha njoo mkamate, njoo mtumane sijue nani. Wakati mtu iko naenda mbele za Mungu wake, haiko mzuri. Jana tulisoma katika Luka sura 22 mstari wa 39 na ule 40, ambao unasema kwamba akatoka kwenda zake hata kilima cha Zeituni kama alivyozoelea, wanafunzi wake wakamfuata. Alipofika pahali pale akawaambia, ombeni msije mkaingie majaribuni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Majaribu haikuwake na adabu. Acha nikwambie, tukisoma katika kitabu ya Mathayo, Mathayo sura 4 mstari wake wa kwanza, kuna kwaka neno moja pale nyina kwake nani. Kisha Yesu aliongozwa na Roho jangwani. Ya kufuata nasema nini? Benye biko na Biblia waseme ile ya kufuata. Nani ndio alimpeleka jangwani? Kusudi wamfanye nini? Nani ndio biko wanapeleka jangwani? Si ndio Mungu mwenyewe anapeleka jangwani ili ajaribiwe. Wewe ni nani mwenye hawezi jaribiwa? Wewe ni nani? Tulisema jana pale, hatutaingilia sana, lakini tukasema tuko na somo ambalo linasema Mungu iko mumaombi saa hii, na kuna sababu zenye zinaacha ye iko mumaombi tangu zamani mpaka saa hii iko mumaombi. Iko maombi yake hana hitaji mbili, hitaji moja tu. Wewe mtoto wangu uniombe, uniombe. Sababu ya nini mtu kama Mungu aseme watu wamuombe? Tena haseme watu, hatayarishe kikundi, hatayarishe wamama, hatayarishe, anasema kwa ulimwengu wote watu waombe. Sababu ya nini? Isaya 46 mstari wake wa 9. Sababu ya nini Mungu aliye mkuu, anaweza vyote, anaona vyote, anatuambia tuombe? Sura 46 mstari wake wa 9 inasema hivi: kumbukeni maneno ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu na hapana mwingine. Mimi ni Mungu na hapana mwingine kama mimi, nikitangaza mwisho toka mwanzo na tangu wakati wa zamani wa kale maneno yasiyofanywa bado, nikisema shauri langu litasimama na nitafanya yote ambayo yananipendeza. Amen. Kama angelikuwa mwanadamu, Tungemuita seme huyu ni nini? Masifa. Lakini mwa hii dunia yote hakuna mwanadamu anaweza kutamka hii maneno. Hata shetani naye hawezi kutamka hii maneno. Hii maneno mwenyewe anapaswa tu kuitamka ni Mungu. Anasema mimi ndiye Mungu na hakuna aliye kama mimi. Ile ni address anapana. Kwa nini huyu Mungu mwenyewe iko Mungu anasema ye anatangazaka mwisho saa vitu havianza? Haleluya. Haleluya. Anatangazaka majibu. Majibu ya hitaji yako bado huyaingia mu majaribu. Mbona bado huyaingia mukazi ya maombi? Yeye alishajua mwisho itakuwa nini. Na hii inafuatana na nini? Inafuatana na ufunuo yenye weye na mie tunaweza kupata. Tukiomba, tukishakuwa na ufunuo kwamba Mungu anajua yenye niko napitia, utakuwa na ujasiri wa kuomba. Bwana asifiwe. Sababu ya nini anasema hivi? Kitu ya kwanza, anatupenda wandugu. Wewe hakupendi? Ambia mwenzako Mungu anatupenda. Hakuna vitu vya mbali gauche droite. Mungu mwenyewe kama angelikuwa mwanadamu tungesema haiko hata wa kabila yetu, haiko hata wa hii nchi yetu, haiko hata wa aina gani, lakini wewe na mie na hivi nilivyo, jina yangu mubaya, ufupi yangu, urefu yangu, umasikini yangu, hiki na hiki, Mungu wa mbingu yeye anatupenda tu vile. Anatupenda tu vile. Na unajua upendo. Yohane 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Haiko tu kupotea, lakini na ule kama unamwamini na kila kenye utamuomba atakupatia, kwa sababu ni Mungu. Iko na upendo kwako na upendo kwangu. Haleluya. Unaweza kuwa na wandugu walishaka kukuchukia wewe, lakini nakutangazia, acha hapo wakuchukie, ni watu banakuya na wanapita. Me Mungu yeye anabakia pale. Mudunia muko maambutiaje? Mudunia muko maambutiaje, watoto ya Mungu. Sijui kama ambutiaje ndaisema nini kusudi kila mtu aisikie. Mudunia muko vingi. Mwimbaji anasema mengi ya kufunga macho, mengi ya kunizuia. Ambutiaje, ambutiaje. Ambutiaje ya vitu, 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 vitu. Vita ngambo hii, njala ngambo hii, magonjwa ngambo hii, sijue kitu, kutukaniwa ngambo hii, kuchekelewa ngambo hii, kukosa kazi ngambo hii, kukosa nyumba ngambo hii, kufukuziwa munyumba ya wapangai ngambo. Vitu vinayala. Ambutiaje, ambutiaje. Lakini Mungu, kuna watu wanapitaka barabara sana, mimi sipendaki hiki kipapa, sipendaki mie huyu, huyu mama mimi simpendake.
Bahati yako tu mzuri juu ni sisiki yake. Haleluya. Lakini kama ningesikia ningekwambia we hata basi we haunipendi. Mungu yeye. Mungu yeye. Oh. Kitu ya pili yenye naacha Mungu anasema muniombe juu mimi niko kama pomba, kama kila kitu niko nayo. Nyie wote vile mnaikala hapa, nyie wote mahitaji yenu yote mupite kumstari, mie Mungu nitawapatia kila mtu. Na tulisema jana, ye hata juta aambie kwanza washemasi, muhesabie kwanza watu kama fantazi itaenea. Kwake fanta hazipungukake. Kama ni kukunywa, mkuye tu shota. Ase mwenye iko na kiu, kuya kushota kwangu. Mai yenye haisaki. Na we shota, na we shota, bazungu bashote, Banyarwanda bashote, Baganda bashote, Babukavu bashote, Bahuku bashote, mai haita kaukaka. Ni wa bien. Kitu ya pili naacha anasema vile Mungu wetu ni wa huruma, anakuwa wa huruma huruma. Haleluya. Anakuwa wa huruma huruma. Tusome Zaburi. Mungu wetu ni wa huruma sana. Zaburi ya 145. 145 mstari wake wa 8. Inasema hivi, tusome kwa jina la Yesu. Bwana ni mwema kwa watu wote. Tupande yule kidogo mstari wa 8. Bwana ni mwema, neema na anajaa rehema, mpole pole kwa kukasirika, na mwenye rehema nyingi. Amen. Haleluya. Kuna kwaka watu sawa wanabeba kimuzigo abo olie waone kwanza mwenye alimuita, mwenye iko na probleme ni Mungu. We kimuzigo kyako usisirikie hitaji yako, usisirikie. Juu mwenye atakujibia yeye hayakosa vya kukuambia. Yeye ni wa rehema sana, anaonaka mbali, anaona ndani ya moyo wa mtu. Tukisoma Kutoka sura 3, kuna habari pale yenye itatusaidia kidogo kusudi tuelewe. Hii sura 3 mstari wake wa 7. Kutoka sura 3 mstari wake wa 7 inasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeona teso la watu wangu walio katika Misri, na nimesikia kilio chao kwa ajili ya wasimamizi wao wa utumwa, maana ninajua mateso yao. Amen. Hapa kuko kalikili Mungu akuneemisha upaelewe. Ukapaelewa utapenya pamoja na miji. Wana wa Israeli wanamaliza miaka 400 na zaidi bako mu maombi, bako mu mateso makubwa, zarau kubwa sana, lakini yenyewe inanibariki pale. Kumbe mateso yao mbingu zilikuwa zinaiona. Ingawaje watu walitaka kuchoka, Watu walichoka kabisa. Miaka 400 haiko hapa. Kuna watu walizaliwa na wakakufa mwa ile ile mateso, na wengine walikufa wanakwazika. Mnatuambiaka Mungu wetu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Iko wapi mwa hii kazi yenye tuko naye? Iko wapi? Mbingu zinanyamaza. Zilitia mbingu zilisemaka na Ibrahimu kwamba hii taratibu yenyewe unaingia amo ayo itaendi itafanya miaka 400. Ni neema huyu baba yeye alimwambiaka. Lakini siye sasa kenye uko napitia amo yenye naacha unataka kushindwa ni zuwe haba ya kuambia kama ni miaka ngapi ndio utafanya. Acha nikupatie pole. Mungu alikupangia miaka 15 lakini njoo uko na miezi 6. Mkorale hautaenda tena. Mkanisa unaanza choka. Haleluya. Lakini leo tutapenya. Mnajua kupenya? Eh? Kwenye hakuna njia. Ingia. Kwenye hakuna njia. Leo tutapenya. Mnajua kupenya ni juu ya nini? Miaka. Miaka. Nimekwambia nakupa pole. Mvyenye huko napitia ni vya miaka 15, ni mfano. Sasa leo ndio huko miezi 6. Mungu wangu. Mungu wangu, Mungu wangu. Mwenyeko mkiroho awaze. Haleluya. Wewe ulisakasirika. Ulisasirikia kama ni jua, ulisasirikia kama ni watu, kama ni nini, na ungali mu miezi 6. Pole sana. Lakini leo Mungu akakupa neema kuya pamoja na mie tupenye. Mnaelewa kupenya ni kuingia mwambutiaji. Mwambutiaji. Kuingia mwambutiaji, muvituruturu. Bikuwa visipokuwa. Kumbe ndio maana Yesu alisema hivi, tangu leo ufalme wa Mungu kupokea ni nguvu, na wenyewe wako na
Nguvu
njo wenyewe watauteka. Mungu wetu ni wa rehema sana. Kwa ile Kutoka sura 3, wana wa Israeli wanateseka miaka 400. Mungu ananyamaza. Lakini wakati nilisoma ile historia, nikaisoma yote mpaka mwisho, nikagundua kwamba kulikosa wa kupenya. Batu yote mubebe mabrike, mubebe vile, piga huyu ndugu yako, kamata fimbo, uwa ndugu yako. Piga hiyo fimbo, unapiga ndugu yako. Uwa, unaua ndugu yako. Unatesa ndugu yako. Acha niwaambie, inafika na kwa wakati banaanza sema aseme na mwenye atazala mtoto mwanaume mumufanye ule mtoto mumukamate mumuue. Sasa juu ya magumu mtoto yako musika yako ukasikia tu kama ulimsindikiza ku maternite akazala tu mwanaume kule, habayafika Wenyewe watamuua, menyewe mulishamuua kule kule juu ya boga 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 boga, watu yote balishakaogopa, fimbo zilishatembea, magumu, ambutiaje ambutiaje ko mingi. Lakini Musa yeye siku moja nikijifunza habari za Musa, naye alipenya. Haleluya! Acha nikwambie vile alipenya. Yeye alikuwa anaikala munyumba ya kifalme, anakula kuguu yake, analala vile anataka, na wanamtia mkubwa jera wa vitu yote. Lakini wakati iko anaenda na iko naangalia watu vile viko wanateseka, Mungu akamfunulia hawa wenyewe viko wanateseka njoo wa ndugu yako, na walisaka kosa, nani atapenya muma ordre za Farao? Nani ataingia? Kuingia haikukuwa kwepesi, lakini Mungu yeye peke akajiaranje, akajikamatia Musa, akaenda kumtengeneza, akambeba kwa nyumba ya Farao. Soma kwanza miaka 40 hapa, desturi yote na mipango yote ya Misri. Anamaliza miaka 40, anafanya operation, anamuingiza tu mwile ambutiaje. Musa iko na waza ye, mnajua sasa mtu iko na, niwaambie ni kumwanzo kwamba vya Mungu vinakuwa tu ni misaa. Musa tu ya kwanza anafika anaona watu biko wanapigana. Ya pili naye anafika, pale wa kwanza aliua mmoja akamficha. Mwingine sana anakia lamula, mara hiyo wenyewe anakia lamula ni ndugu yake. Na sasa namuona anakia kulamula, kumbe walionaka vile aliuaka mtu. Mmoja wao anawaambia, unataka kuniua na wewe sasa vile uliuaka. Musa yeye mafikiri yake aliwazaka ile siri ilipitaka haikujulikanaka. Lakini kumbe zile habari aba wandugu, Mungu tu njo Mungu. Ukajivunia ndugu mwenye haokoki, uko nachezea habaya. Bandugu, habari inaenda inaenda mpaka kwa Farao. Saa hii habari ilifika kwa mfalme. Musa anakimbia. Kumbe Mungu iko na arrange operation. Musa sijue mie nilikala nikawaza, nilifanya karibu saa 3 niko nawaza. Alianza tu aye kutoka munyumba yenye matela Dodoma, maisha mazuri, lakini kwa sababu apendi aingie, aliacha kwanza kukua kwanza mtoto wa mfalme, akaitupa nyuma, akasema nitaenda, nitaenda. Kwenye alikimbia, Mungu ndio anakutana naye, ndio kwenye tumesoma pale. Sasa ulizo ni hivi, miaka yote 400 na zaidi Mungu alikuwa hayaona mateso ya wana wa Israeli. Eske ni kweli alikuwa haionaki? Alikuwa anaionaka, lakini ulizo ya Mungu ni kwamba nipate mtu wapi mwenye ataomba? Nipate mtu wapi? Wapi nimupate wapi? Lakini saa yenyewe alimpata Musa, amejitoa kuacha, kujiachilia na kwenda. Na kule kule Mungu akamwambia, kilio cha watu wangu za watoto yangu kimefika machoni pako. Mungu wetu ni wa upendo sana.
Ni wa rehema. Jana tulisoma andiko lingine yenye naacha Mungu anasema tumuombe. Mungu ni mweza yote. Bwana asifiwe. Mungu ni mfanya nini? Ambia mwenzako Mungu anawezaka vyote. Eske na wewe mwenyewe ameambia umekubali kweli? Mungu ni mweza yote. Tulisoma ile jana katika ile Hesabu sura 23 mstari wa kenda kwamba Mungu si mwanadamu kusudi ajute kukuita. Haiko mwanadamu kusudi ajute kukuita, hapana, haiko mwanadamu. Alafu vita ni vikali. Vita iko makali sana watoto ya Mungu. Na ndio maana Mungu anasema kwamba tumuombe. Tumuombe busiku na mchana, tuombe tusije tukaingie majaribuni. Entre parenthèses, tulikuwa hapa mu 94 wakati wenzetu wanatoka Rwanda wanakuya hapa, benye tulikuwa nao mkanyumba ya mbao pale, batakumbuka kuna watu mwa walitoka kule walitupashaka kwamba vita kule Kigali ilianzaka tu na wako mu repetition. Na mule mule mu repetition njo walichomokeaka na wakaenda. Balikuwa waimbaji zaidi ya 118. Balitawanyika, wengine walikufa, wengine walifanya hivi. Lakini saa yenyewe walifika hapa, wakapanda hapo, wakaingia mkanisa. Busubuhi tukawapatia kama nyimbo nikiwaza. Tukawapatia nyimbo wakaimba na biko wanalia. Saa ya kutoka kumbe biko na juma moya hawayakulaka. Na mwa ile kikundi njo kulikuwa kiongozi chef de chorale wao. Nao walikuwa 11 wenyewe walifikaka hapo. Walikuwa 11. Na mwele 11 ndio mko kiongozi. Donc karibu komite yote. Sasa ikafika wakati tunamaliza kuimba. Tukisha baki ibada ya usubuhi kishaisha, banalala sasa tena mule mkanisa. Umoya wao akaenda kwenye kiongozi wao yuko. Akamwambia nini? Chef, na wewe uko mtu na uko temwe. Benzetu ngapi kutoka kule bamekufa munjia? Benzetu ngapi benye bameanguka munjia? Chef, unihurumie, kama ni msamaha na mimi mtanilombeaka tu kule. Mimi na mimi naenda ona nani mwenye atani mwenye tu ataniita na mimi naenda naye. Fie mwe akachomoka mule. Jina yake ilikuwa inaitwa Godance. Jume nilibayowaka ju bote saa yenyewe walitoka kule nikababaka kwangu, tulibakia nao kwangu miezi 6. Godance akashuka. Sasa iko nashuka hivi njoo kiongozi wake anakuya kwenye niko. Viongozi kuko viongozi wenye vraiment niliona kule baba sasa anaona mwimbaji kwa anaenda mipango ya kuanguka, kiongozi anatoa machozi. Hana nguvu ya kumwambia usiende, atampa basi nini? Amesha mchunga, amemzuia zuia kutoka Kigali mpaka hapa. Sasa mena kwenye anaenda anguka. Kiongozi anaanguka chini, anatosha machozi. Jina ya kiongozi ilikuwa anaitwa Robert, lakini naye amekufa pale Kigali. Akakuja kuniambia, papa nisaidie, ona ule mtoto kule anaenda, Iko ni njala ya siku 7 ile hatukule. Sasa anataka kwenda kufanya tu vinyana. Na ni kweli alienda kufika tu hapa chini hivi hayavuka barabara. Baviana, shetani alishatayarisha baviana pale. Kiana moya wa ngambo ya chini kule anachomoka. Na mie wangu huyu. We, pita huko. Mroho yake wako wanamubeba sawa ng'ombe, mimi mroho yake anasema hapa umwe basi. Nikashuka na ule chef na ule kiongozi wao, tukashuka kama tulikuwa kama na mtu mwingine gari, tukashuka tukafika pale. Kufika pale bale baviana wakataka bakaanza kutuambia nini? Sasa tunaanza kuambia she garso kuya hapo, ule binti mulete hapo. Akatuambia nini? Bavie. Ile wakati na sisi tulikuwa tungali wajene na tuyakuwa na nani? Ase bagra. Sina ukamate, na ukamata kule. Mie huyu mie nilisha. Na wewe sikamatie. Grand wale biko wanapita na nyinyi msikamatie pale. Sie tukawaambia kwa jina la Yesu hatuko mu mipango yenu. Tukarekipere ule fie, tukarudia naye na njoo nikabeba kunyumba. Bandugu, kuko majaribu mudunia, muko maambutiaje zenye unajikutaka we peke, unaanza tu ambia wase basi ilikuwa tu vile basi. Bafransa wanasema una cede mwambutiaje. Lakini leo tunataka tuombe Mungu mwenyewe amesema hivi, mimi njoo Mungu na hakuna Mungu mwingine sawa mie. Mie mina panaka majibu kabla ya mwanzo. Mungu wetu. Ambutiaje. Ambutiaje tutaifanya namna gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Tunataka kuomba. Niwaambia kwamba maombi ya leo ni tofauti ya maombi ya jana, na ya kesho haitakuwa sawa ya leo. Ya leo ni kupenya. Mtu mmoja tusomee basi mwenyewe iko na Biblia karibu. Luka, hapana, Marko sura 5 mstari wa 26 mpaka
Marko 5,
okay. Marko 5:26 mpaka 28.
Marko 5:26, tusome katika jina la Yesu Kristo. Na alisema, nikigusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka mwilini mwake, kwamba amepona msiba ule. Amen.
Bwana asifiwe. Ile ni Zanzibar. Mwingine mwenyewe na Kiswahili. Na wewe soma kwanza tuone ile Kiswahili naye inasema nini.
Aliwaendea waganga wengi, lakini ingawa vile aliteswa sana na kupoteza mali yake, yeye hakuweza kupona, lakini hali yake iliendelea kuwa mbaya zaidi. Wakati mwanamke yule aliposikia habari za Yesu, alikuja na kuingia katikati ya kundi la watu nyuma ya Yesu na kugusa nguo yake, kwa sababu alikuwa akijisemesha, kama nikiweza tu kugusa nguo ya Yesu nitapona. Amena.
Ile Kiswahili nasema kabisa. Bwana asifiwe. Ase kama nikifanya nini? Kama nikifanya nini? Nikiweza kugusa nitafaulu, nitapona. Leo tunataka kuombea kanisa. Wapendwa, ninataka Nikuwe na mtu mwenye naye mahitaji yako kwanza uiache sai. Tupenye, tuambie Mungu, tumwonyeshe Mungu juu ya kanisa. Mnaweza jua nini tulombe juu ya kanisa? Kanisa liko mumagumu sana. Kanisa liko muambutiaje ya nguvu sana. Na karibuni kanisa hii manyumba tunajenga hii, kama hatuombe Mungu zitabakia wazi. Kanisa lenye Mungu ye mwenyewe mbinguni anashuka ili apate kuya kulifilia, kulitakasa ili liwe bibi harusi. Siku moja parapanda itakapolia limlaki hewani. Lakini yule mwovu shetani anataka usiwezi. Kanisa zamani mumikutano, kama Roho Mtakatifu angeshuka, kwa maana Yesu anaambia wanafunzi yake, anawaambia mwende Yerusalemu mutapokea nguvu. Mimi nakuwa najiuliza, anawapatia nguvu ya kufanya nini? Na yeye iko pale anawaombea nguvu ya kufanya nini? Batu mingi leo balishawaza kwamba hivi tu nilishaka batizwa na nilishaka kuwa mwimbaji na mimi naanza pokea meza ya Bwana hoshiaho. Lakini nitakwambia wende kuuliza wenyewe walianguka sawa na kuyaka tengeneza hapa. Wende ubaulize. Ni kwanza naona nasikiaka tu huruma sawa, nasikia mtu fulani alianguka sasa anataka tengeneza. Si kila mtu anaikalaka. Sasa unaona mtu anapita na sie kumasante sasa tunamwambia unaenda tengeneza, anaambia papa hakuna mwaya kufanya, nishasumbuka sana. Omwe tu nitengeneze maisha yangu. Lakini nataka kuambia ile juu ya nini? Kuko vipingamizi mingi katika maisha ya Mkristo. Kanisa linawindwa, linawindwa lisikuwe. Mukanisa, mukuamo bibi na bwana. Kila bako humu, haleluya, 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 kunyumba. Kanisa gani unaweza ona kanisa ya vita? Bwana anaikala pale naye iko nasikia. Bibi anaikala pale naye iko nasikia. Lakini kila mtu yuko naangalia sasa tutafika kunyumba. Babiana bangali babiana, unakutana kiana na pia alioa jana jana, anaambia tu mwenye aliita jana sheri, anamwambia we kiwelewele we. Bapendwa, hamuone kama shetani anawinda kanisa. Tunakutana na dada moya nje naambia bamusika, asi badada mungoye kwanza, mungoye, mungoye. Mtu musikuye bado huku, musikuye huku bado mungoye. Dada moya akamwambia bongo hamkuna mwana rudi yake, na sie mtuache tu, na sie twende. Twende tusionee. Na kweli ni kusionee. Haleluya. Ulishaona wapi bado tunakula meza ya Bwana hapa? Tunaimba, tunaikala, tunaomba pamoja, lakini unakutana Bwana kukunyumba anatoka, anaacha Anaenda oa mwanamke mwingine. Bamama, bamama, Bwana asifiwe. Bamama ya nyumba, Bwana asifiwe. Kama hauombe vraiment utakuwa umenani. Usione ule mtu mwoko naona pale. Ha. Ambutiaje iko mdunia. Ataenda wapi? Ataenda wapi? Ataniachaka, ataenda wapi? Ikala, ikala, piga magoti. Omba Mungu. Kumefika kingine kitu kisurasura mkanisa. Eh? Babibi ndio wako wanaenda nao sasa. Eh? Bawana ndio walikuwa wanaendaka. Lakini nafika kwa wakati wa bibi na anaenda, mama surudia se, mumwache aoe, mimi sitarudia tena kule. Papa naye yuko pale ndio anaanza kuangalia angalia. Hapa na hapa, pasteri, mchungaji, si mniruhusu nioe, si aliniandikia seme tuna hadi barua njoo hii na walishaandika divorce. Mchungaji mniruhusu nioe. Mchungaji naye anaenda mu Biblia, Biblia inakwambia ambutiage. Ambutiage. Baba mwenyewe uko humu saa hii, kama hauombe, ni kweli unamuona ule, unamuona ule bibi unamuona. Ni maombi ndio itaacha Mungu amchunge pale. Tuko humu, tuko mwa hii kanisa hapa. Kuko wazazi wenyewe biko na watoto kenda, watoto 10, wa 11, watoto 5, na wengine ni wakubwa. Saa hii kuko watoto wenyewe wanaikala mu nyumba walishalala. Kanisa kwao hawahangaiki, hawajali, hawajali.